Sasa ogopa sana wakati wewe unapambana kwenye maisha kila siku, watu waendelee kukupenda, kukuthamini, kukujali na waone mchango wako kwenye jamii. Alafu kuna watu wapo kwa ajili ya kukudidimiza, yani wakuumize, wakuangamize na taswira ya mazuri yako yasionekane kwenye jamii yako.
Na hiyo ni kwa njia wanazozijua wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Yaani wachagulii njia ya kudidimiza.
Yani ogopa sana watu wa aina hiyo Sami, kwa sababu watu wa aina hiyo anaweza kukuharibia kwenye michongo yako, na akiharibu kwenye michongo yako manake kaharibu sehemu yako ya kupatia ugali.
Ndio.
Ogopa sana hao watu ndugu yangu. Yaani ogopa sana sana sana.
Kama una jambo hivi.
Jambo lipo. Jambo lipo na limenikaa hapa. Yaani
Hebu tulitoe.
I I say.
Libwage. Libwage baba.
Mimi nina hasira sana.
We relax. Chill.
Nina hasira. Bwana Gossip Table, sisi hapa tumekuja leo na mada hii ambayo tukasema kwa jambo hili kama linaendelea kutokea huko mitandaoni, basi hawa watu watafutwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Napenda sana jinsi kiongozi wetu Muliro anavyokuwa anaongea. Nimetembea na kuona kuna watu sasa. Napenda sana kwa sababu najua kazi yake anayoifanya kwa uweredi sana. Sasa hawa watu ambao wanaendelea hivi vitu, sisi tunatamani sana wafanyiwe kazi. Yaani wachukuliwe hatua fulani.
Okay.
Wema Sepetu, Wema Sepenga, Miss Tanzania 2006 akachukua Miss Tanzania akiwa na aibu. Yaani Miss Tanzania kwanza alikuwa na aibu, mrembo, ana elimu, sauti nzuri, mtoto ana lips kama ua, sauti amazing.
Kisauti fulani hivi. Ila adabu.
Anakwenda kuchukua crown, taji la Miss Tanzania kipindi 2006. Unajua 2006 kwanza makeup hamna, chache.
Yaani ni mtu ile poda nyeupe tu.
Poda tunaweje? Yaani Miss ndo Miss kweli. So Miss wa siku hizi anapaka sana makeup mpaka akinawa uso na unamsalimia James za size. Kipindi hiko Miss kweli. Yaani Miss mzuri. Amazing, kapendeza.
Ila adabu, utafika mbinguni umechoka sana.
Siku hizi mnapaka sana vitu vyeupe. Upepo ukipita
Kitu kimeshaenda.
kama jangwa, unaonekana poda imekaa huku imeruka hivi, makeup za ajabu, kope tu kibao unaweka usoni. Yaani kuna muda sura yako inakuwa nzito mpaka unashangaa hii vipi, kumbe umejaza vitu kibao usoni. Sura inakuwa nzito. Why? Mtoto wa kike kuwa mrembo naturally, acha kuongeza ongeza vitu. Sasa Wema Sepetu bwana alichukua Miss Tanzania ya mwaka 2006. Akajipambania binti wa watu kutengeneza ustar. Akawa ni mtu bora sana kwenye masuala mazima ya humanity. Akaingia kwenye uigizaji.
Akawa Queen of Bongo Movie.
Queen of Bongo Movie. Nami siwezi kuchanjwa chale. Nakumbuka hiyo script.
Naikumbuka hiyo.
Uinuliwe, ubarikiwe, twakuinua Mungu we, uinuliwe. Huyo tunamwongelea Wema Sepetu. Akaja kutengeneza
Au umenikumbusha Lewis yamekwisha.
Yamekwisha.
Umenikumbusha mbali. Na hiyo ndio filamu yake ya kwanza kuigiza mara baada ya kutoka kwenye kinyang'anyiro cha Miss Tanzania 2006. Hiyo akaigiza ilikuwa ni 2007, The Point of No Return.
Imagine.
Yes.
Imagine jinsi alivyokuwa na kipaji. Katoka tu kwenye umisi kaingia kwenye uigizaji.
Yeah.
Hakuishia hapo.
Akaendelea.
Ile Under My Shoes unaikumbuka?
Naikumbuka.
Tukawa tunamuona vitu vingi sana vya Wema Sepetu.
Reality show yake.
Hakuishia hapo. Wema Sepetu kahusika kumuinua kijana ambaye leo tunamwimba kama ni msanii bora kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania.
Nani tena huyo?
Diamond.
Ah, kumbe.
Diamond penzi lake la kistaa la kwanza. Tusisahau hii mada. Penzi lake la kistaa la kwanza. Wengine wote walikuwepo. Lakini Diamond na Wema Sepetu ilikuwa ni bonge moja la story.
Sana.
Story kubwa sana, yani ukiongelea Diamond Wema, we.
Na Wema alijituma sana kuweza kumnyanyua Diamond.
Mno. Kuna vitu naamini Diamond alikuwa vijui, lakini baada ya kukutana na Wema Sepetu akaanza kuvijua.
Kizungu.
Hadi kizungu. Unakumbuka ile Diamond anashuka da live ile? Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Acha. Acha.
Adabu leo umekuiva.
Diamond alikuwa anavaa vinguo fulani, siku hizi vinauza 1500. Hiyo zamani alikuwa anavaa, yani unakuta kitisheti kimetengenezwa hapa kama kana kashati.
Yaani ni t-shirt ya mikono mirefu kile akatengeneza kama kashati hapa, alafu kanachora kama kasweta. Ndio kwa pigo zake modo.
Alafu enzi hizo pia zimeingia modo suruali hizi.
Modo.
Bano yani haijalishi una vimapaja kama njiwa fresh.
Sasa baada ya kuwa na Wema akaanza kubadilisha mavazi, akanavaa kama kabo Snoop ama keep zile nini.
Nyingi sana nakumbuka.
Amevuka, akaanza kuchange moyo wangu.
Mpaka enzi kwenye moyo wangu nini? Mpaka Wema akawa video vixen wake.
Wema anaonekana kwenye video. Unafikiri kaonekana tu masela kaonekana kwa sababu yeye kwenye video ameonekana Mose Iyobo yupo hivi, unajua kama Mose Iyobo yupo?
Nakumbuka.
Lakini umeona alivyoonyeshwa muda wote kwenye nyuma ya Diamond mpaka upozi, kwa sababu kipindi kile hakuna anayemfahamu.
Yeah.
Kila mtu anataka kumuona Wema Sepetu, Wema Sepetu, Wema Sepetu. Akaonekana kwenye video. Yeah, anafurahi. So si kwa bahati mbaya, ni mtu ambaye inaonekana tangu yupo kwenye mikono ya wazazi wake kashatengenezewa nuru ya kung'aa.
Yes.
Kuwa mtu ambaye anafuatiliwa na watu, the public figure of all time in Tanzania ni Wema Sepetu. Watu wachache sana maarufu Tanzania wanaweza kuongea Kiingereza kama Wema Sepetu. Wachache sana.
Yes.
Wema anaongea fluently English, na kama ile Young Famous and African angeingizwa Wema Sepetu mule tunge bas. Yaani ingekuwa bas. Bas. Angeua, niamini mimi.
Ndio.
Sasa Wema Sepetu sasa hivi yuko Bennett kupigania uzuri wa nchi yetu uendelee kubaki. Namaanisha uzuri sehemu gani? Uzuri kwenye amani, uzuri kwenye urembo, uzuri kwenye filamu, uzuri kwenye kila kitu ambacho unahisi Wema Sepetu anahusika.
Yes.
Sasa leo inatoka taarifa, mtu kaamka tu asubuhi, kasahau kupiga mswaki, kachukua simu yake, katengeneza banners ya media nyingine, alafu anaandika Wema Sepetu afariki dunia.
Da.
Imagine, just imagine. Sami.
Mbaya sana.
Yaani mbaya mno, mbaya mno.
Alafu unajua hii sio mara ya kwanza kuwazushia watu maarufu vitu kama hivi. Yaani wengi tu wamekuwa wakizushiwa vitu kama hivi.
Yaani mtu
Alafu mwisho wa siku hamwezi jua, hata huenda si tunatazama, tunaona kawaida, tunacheka, lakini hujui familia yake inalipokeaje hilo jambo. Familia ya muhusika inapokeaje hilo jambo.
Yeah.
Kaona mama mtu kaanguka pwa chini.
Mtu labda ana mawasiliano na mwanae, anaona kutoka na posti tu pap. Bwana mtu fulani kafariki dunia. Na siku hizi watu wanakufa sana.
Yeah.
Yaani sasa hivi watu wanakufa sana. Ghafla tu mtu unakutana naye leo, kesho unaambiwa bwana mtu kafariki. Imagine unaambiwa unakutana na posti mwanao kafariki, wewe unachukulia hatua gani? Unaweza ukazimia, ukalia, kuja kupiga simu ushajitokea sana, watu washakuokota mara tatu mara nne, mtu anakupokelea, "Hey, mama unasemaje?" Sina mbona umekufa. Mimi sijafa. Sasa unaona vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo hawa watu wanaofanya hivi vitendo ndio wanasababisha hizi media nyingine ambazo zimesajiliwa na TCRA, zimepewa vibali za kuhabarisha watu, kuambia watu kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, maisha ya mastaa zao, waonekane sisi wote ni waongo. Sasa hawa watu ndio wanafeli, wanabidi wachukuliwe hatua kali sana. Kama huyo anaandika ujumbe, Wema, mimi imeniuma sana kukutana na ujumbe Wema.
Okay.
Alafu chanzo cha habari kikubwa.
Ndio. Naona hapa ndio.
Chanzo cha habari kikubwa. Kumbe sasa mtu katumia tu.
Kiasi kwamba sasa Wema kwa mshangao kabisa kwenye Insta yake kabidi aandike, he, kumbe nimefariki na sijui.
Unaona sasa?
Aha.
Unaona sasa?
Yes.
Kumbe nimefariki?
Na sijui. However that made this, Mungu anakuona. Kwa masikitiko makubwa.
Yoyote aliyefanya Mungu anakuona. Wema Sepetu kaongea kwa masikitiko makubwa. Mungu ana yes, maji sasa ndo sauti yake.
Ya kipole.
Hey jamani, why amefanya hivi? Nani kafanya hivi? Nani kaandika nimekufa?
Ya kipole sana sauti yake.
Mimi. Msichana watu mrembo mzuri.
Da.
Tanzanian sweetheart.
Yes.
Yaani title kubwa sana Tanzanian sweetheart, unaenda kusema mtu amekufa.
Kipenzi cha Watanzania.
Hivi vitu vianze kufuatiliwa mapema kwa sababu watu wakivichukulia kawaida, mwisho wa siku ndo unakutana na taarifa hizi za wasanii wengi. Na sio mara ya kwanza. Unajua hizi issue zimeanza zamani sana. Kuna kipindi kwa kuna taarifa fulani kwenye magazeti zikapigwa marufuku, bwana hizi zisiwepo.
Yeah.
Kuingia kwenye upande wa huko social media. Social media kila mtu anaweza kuposti anachojisikia. Mimi kuna washikaji kibao anapigaga simu, "Oh, nimesikia Nodi kafa. Oh, Nodi kafa, mbona nimesikitika?" Nodi kafa wapi? Kafa lini? Ni amekufa.
Anodi ndio nani huyo?
Arnold Schwarzenegger. Kafa.
Amba kafa wapi? Anaonyesha posti yenyewe mtu ka edit na AI. Mwambia kaka uoni AI? Kaka nimeona Ronaldo kahudhuria mazishi ya Diogo Jota. Kafika amelia sana. Wapi? Anaonyesha video za AI. Kaambia kuwa makini, hizo ni AI, artificial intelligence zinatengenezwa, mtu anakaa anatengeneza, anauza kwenye magrupu kwa anapiga hela. Wewe sasa mtu akubeba habari nginja nginja.
Alafu sasa wala mtu aishie kulibeba na yeye analisambaza.
Analisambaza.
Kwa hiyo hata kama kitu kimeleta shida unajikuta naona unaingia kwenye huo mkenge.
Lakini pia tusisahau kuna baadhi ya mastaa hapa Bongo na nje ya mipaka labda ya Bongo, Afrika, hata Marekani huko UK, kuna watu wanalipa vyombo vya habari kusambaza taarifa zao za vifo. Unajua hiyo ipo eh?
Yeah, ipo.
Yaani mtu anaambia kabisa bwana, tangaza mimi nimekufa. Alafu mwisho wa siku na mimi niko hai. Sijafa bwana. Sina nini. Tayari nyinyi mnakuwa mnamuongelea, hii ni trending, mnatafuta trending, lakini siamini kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyofikia sisi wa Tanzania, mtu anaweza kutrend bila kutengeneza taarifa za kifo. Na rahisi sana kutrend. Yaani trending zimekuwa rahisi kuzipata Tanzania.
Yeah.
Kama content creator, ukiwa kama mtangazaji, ukiwa kama msanii unahitaji kuwa trending, ni wewe tuna jitihada zako, lakini hakuna ugumu kiasi hicho kama kwa zamani.
Sawa sawa.
Sasa kwa Wema Sepetu kusingizia hiyo taarifa mimi binafsi sijapenda.
Mimi pia sijaafiki hilo swala.
Kabisa.
Natamani serikali iingilie kati.
Iliingilie kati.
Ili hawa watu, sababu sio mara ya kwanza. Ili hawa watu bwana wapate kukamatika vizuri, wapewe adhabu. Hii mbaya inasababisha maafa kwenye familia za watu jamani.
Yeah, watu wataumia, watateseka.
Alafu mbaya zaidi matumia vyombo vya habari vikubwa vyenye majina makubwa nchini na nje ya nchi. Just imagine.
Imagine unafanya vitu kama hivyo jamani.
Chombo hiki cha habari kinafahamika Afrika Mashariki kote. Kwa watu wote wameshaona taarifa kama hizi, inaanza kuleta mtafaruku. Kwa hiyo sio nzuri.
So vizuri.
Mimi sijapenda kiukweli.
Tuwe makini bwana kwenye hivi mambo ya kuchukua taarifa, ukaiona tu taarifa ukaibeba ukaanza kusambaza kwa watu. Bwana umeona mtu fulani amefariki.
Tena kama TikTok kule nako ndio wanasambaza hizi taarifa. Kama dada ile mmoja kati ya characters kwenye tamthilia ile ya
Ipi?
tamthilia ya dunia, kitu kama hicho. Yule dada naye na yeye pia walizusha.
Yule ambaye alikuwa haonekani yule. Walizusha. Baadaye ikabidi ajitokeze aseme kwamba
Kwa sababu tu kuna kipindi sijui ni kama ni kweli alitoa taarifa kwamba jamani mimi natulia kidogo kwenye tamthilia sababu matatizo ya kiafya, wakasema huyu tunampigia umu umu ndi amekufa.
ameenda.
Kwa hiyo kitu sio nzuri jamani, muiache. Mitandao ya kijamii ina faida sana kama utaamua kuitumia vizuri, lakini pia ina madhara makubwa sana kama utaamua kuiendea vibaya sana.
Sana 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 sana.
Sasa hivi serikali sasa katika swala ambalo wizara husika inatolea macho hili swala ni mitandao ya kijamii. Tena hususan mitandao ambayo tunaona ni ya kawaida tu, TikTok sio kitu gani? Kwa sababu huko ndio watu wanasema huku serikali haiwezi kuona.
Unachukulia kawaida.
Serikali hawako huku. Serikali iko kila sehemu. Unaambiwa ni msumeno kama sheria, unakata kila pande. Kwa hivyo bwana, wenye hizi tabia mziache tu, kwa sababu kitakachowalamba si hatumo.
Hatumo kabisa. Bwana, shout out kwa Wema Sepenga, Wema Sepetu, one of the cutest girls alive.
Mbona unasifia sana?
We. Sema ndo hivyo tu, gepu ni kubwa.
Umeona?
Yaani gepu langu na lake ni kubwa.
Mmoja kati ya wale big six.
Lakini nikiamua kuwa mjomba siku moja, tusiulizane sana maswali. Naweza nikaamua tu kuwa mjomba.
Aya bwana.
Tusiulizane maswali mengi, adabu aje. Sometimes inatokea kijana kama mimi kwa au unaambiaje Sami?
Hiyo kweli inatokea.
Inatokea bwana, jikuta tu mambo fulani. Bwana, hii hapa ni Gossip Table na nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye YouTube channel yetu kwa mwanafamilia.
Yeah.
Ukiwa umesubscribe, umelike na kushare na kuometisha sana. Tisha kinoma noma. Sami, tunawaga vipi wana Gossip Table?
Leo aisifia mvua imemnyeshea.
Tayari kisikia mbu je kimekuja cha kichwa hiki.
Bu.
Buf.